Mpenja ulikuwa unakuja. Nilikuwa nikifanya press conference, nilikuwa namaliza. Hao walikuwa hawapeleki kwa Watanzania maneno mengine, wanaogopa kushtakiwa. Lakini nilikuwa nasema fulani mwizi, nilikuwa nasema huyu anafanya hivi, huyu anaiba. Kaka, nimesema na kuonyesha, nimesema nilifungiwa na walionifungia mimi natoka napishana nao mlangoni.
Michael, alikuwa na swali kwa Jerry.
Nilikuwa na swali moja kwamba we ni mmoja kati ya viongozi ambao umeenda kwenye klabu kubwa ya Yanga kwa hapa nchini, lakini kuna plani pale za, yani kuna malengo ya muda mrefu kwenye klabu, kwa sababu ukiangalia kwamba labda baada ya miaka 10 au 15 au 20 kwamba Yanga tunaiona iwe na yenyewe klabu ambayo labda pengine imeshachukua klabu bingwa barani Afrika au pengine imeshiriki kufikia mahali ambako inaweza kuwa klabu ambayo ni bora zaidi. Nyie katika klabu ya Yanga pale nini ambacho mmekuwa kama mmejiandaa?
Sasa anza vizuri, anza vizuri ukiwa umetulia.
Nasema hivi.
Ongea taratibu kaka. Mimi nimekuja hapa kujibu haya maswali. Usikimbie.
Ya, sawa.
Tuongee taratibu.
Yaani nasema hivi maana unajua unaposema
Niko na kusikiliza. Na najua tukimaliza kipindi defender liko mlangoni.
nasema wewe umekuwa mmoja kati ya viongozi pale Yanga ukiwa kama afisa habari mkurugenzi wa mkuu wa idara.
Sio afisa habari, mimi mkuu wa idara ya habari. Kaka, nisikilize.
Sawa, wewe ni mkuu wa idara.
Kuna nazi, kuna jiwe.
Ngoja
Jiwe na nazi ni vitu tofauti.
Alafu kuna kifuu.
Kuna kifuu. Mimi nilikuwa mkuu wa idara ya habari.
Yaani yeye alikuwa ni mkubwa katika mambo ya habari.
Sawa. Lakini wewe kama kuna yani Yanga kama Yanga kuna malengo ambayo kwamba sisi klabu yetu baada ya miaka 10 au 15 tuhakikishe inachukua klabu bingwa barani Afrika au hata inacheza fainali klabu bingwa wa Afrika, au ndo ni klabu ambayo mtu anaingia anafanya yake akimaliza anaondoka.
Ni klabu ambayo mtu anaingia anafanya yake, akimaliza anaondoka.
Labda mimi Jerry iko hivi.
Ndio jibu hilo.
Yaani anafanya yake akimaliza anaondoka.
Hakuna hizo plani. Hakuna malengo kwamba labda baada ya miaka 20 tuhakikishe tunachukua klabu bingwa barani Afrika.
Yeo. Hakuna hiyo kaka, nisikilize. Mifumo inayoongoza hivi vilabu viwili ni mifumo ambayo haitoi nafasi, hairuhusu maendeleo kwenye klabu.
Yeah.
Kukujibu wewe kivipi? Mwenyekiti anachaguliwa aongoze klabu kwa miaka 4. Na unapochaguliwa wanachama wanakuambia kabisa, bwana, ole wako tufungwe na Simba. Wewe unaingia madarakani. Sikilize Kawambwa, nisikilize vizuri, Mpenja, nisikilize sana.
Nakusikiliza.
Umechaguliwa, umeingia madarakani, ukaja na mipango yako ya miaka 15 kwamba nataka katika miaka hii 4 ya kwanza nijenge uwanja wa kisasa, nifanye hivi, nifanye hivi. Umeshanielewa? Katika hii miaka 4 wewe unaweka nguvu zako kwenye kujenga uwanja, kutafuta rasilimali labda. Mmeenda game ya kwanza na Simba mmepigwa. Mmeenda game ya pili na Simba mmepigwa. Wanachama wanajaa klabu, wanaanza kuchapa bakora, hawakutaki. Umeshanielewa? Na wanachama wana nguvu kisheria. Wanapigwa la mgambo, wanakutana Diamond Jubilee. Jamani, wanaosema Jerry Muro asiendelee, nyosheni vidole. Asiendelee. Kwa hiyo wewe unaondolewa na ile mipango yako ya miaka 5. Unaondoka na mipango yako ya miaka mingapi? Ni nini? Mtu kama kashindwa, kuna watu kina Kaswahili sijui nani, maisha yamemshinda.
Kwa hiyo
Yeye anahangaika ndio kuwa kiongozi, yeye mwenyewe maisha yamemshinda.
awe makini na watu kama hao ambao watakuja kumshauri Dismas.
Dismas, nakwambia Yanga kuna wanafiki. Watakupenda unaingia. Mimi nawafahamu. Mimi Yanga hawakunisumbua kwa sababu nilikuwa na kazi yangu. Mimi Yanga hawakunisumbua kwa sababu mimi nimeanza kuendesha gari siko Yanga. Mimi nimekuwa maarufu kabla ya kufika Yanga. Mimi nimekuwa na mji na mke wangu mzuri na familia yangu na watoto kabla ya kuwa Yanga. Yanga nimeenda na gari langu, Yanga nimeenda na kazi zangu. Ndio maana nilikuwa nikitoka Yanga wananiona niko kwenye TV. Wakiniona nimetoka Yanga nimeenda kwenye miradi yangu. Wanaona vidaladala vimeandikwa Jerry Muro, wanaona magari yameandikwa Jerry Muro.
Ala.
Nimeenda Yanga nina mali yangu, nimeenda Yanga nina pesa yangu, ndio maana hawakunisumbua. Ukienda Yanga kutegemea mshahara, mshahara utaupata mshahara wa unafiki, utateseka sana.
Utaumia. Unajua Musa, nikwambia kitu kwamba
Jerry,
Hizi jezi zimeonyesha na nembo ya Yanga. Nasema na narudia tena kusema, si tunataka tuseme ukweli. 100% ya watu waliomweka Yusuf madarakani ndio watu wanaouza jezi, ndio watu wanashiriki kufyatua jezi, ndio watu wanashiriki kutumia nembo ya Yanga kinyume.
Jerry,
Na kwa nini Yusufu hawakaripii? Kwa nini hawakemei? Kwa sababu anajua kesho kutwa kuna uchaguzi, wale watamrudisha tena.
wale ndio watamweka.
Ndio maana uchaguzi wa Yanga, Yanga si klabu ya Tanzania. Kwa nini mwenyekiti anachaguliwa na wazee wa Dar es Salaam au na watu wa Dar es Salaam?
Kwa nini watu wa Mbeya hawatoki Mbeya kuja kupiga kura? Kwa nini watu hawatoki Songea kuja kupiga kura? Kwa nini watu hawatoki na Mtumbo, Tandahimba, Machame, Lyamungo waje wapige kura? Kwa nini? Kikundi cha watu watano tu, wale kina Mzee Akilimali, kina nani pale, wao ndio wanasema wazee. Yanga ina wazee nchi nzima.
Kwa hiyo bado
Yanga ina wanachama na wapiga kura nchi nzima.
tatizo ni wanachama wenyewe.
Sio tatizo ni wanachama, tatizo ni viongozi na wanachama na mfumo. Kwa sababu mimi najua Kawambo ndio ananiweka madarakani, Mpenja ananiweka madarakani, nitahangaika na watu wa Songea, nitahangaika na watu wa Namtumbo. Kwani jezi zinauzwa na watu wa Namtumbo? Jezi zinauzwa na watu wa Songea? Jamani, jibuni, msio magugu, tuongee.
Basi mimi
Mpenja, jezi zinauzwa na watu wa Songea?
Jerry, mimi Jerry nikujibu hilo.
Sikilizeni kabla hujaja.
Mimi kabla sijakujibu hilo.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Kabla hatujaenda popote, tujiulize hii mifumo inayoweka watu madarakani ni kina nani? Yanga kuna watu wanaitwa ma Kingsmaker. Wanakuambia bwana, unataka kugombea, tuone sisi. Usipotuona sisi utateseka. Yanga kuna majungu.
Anasema kweli.
Yanga kuna watu wanakupenda wafanye vitu vyao. Yanga kuna wanafiki. Wanafiki ambao watakuja wakwambie hiki ukikifanya unaingia chaka.
Imekula kwako.
Wanakugeuka.
Yanga kuna watu wazuri sana. Yanga kuna watu wenye akili. Yanga kuna watu wenye msaada wa kweli. Yanga kuna watu wenye mapenzi ya kweli kuhakikisha Yanga inakuwa zaidi ya TP Mazembe. Watu wote hawa wako Yanga. Unachotakiwa kufanya ni kufungua macho, kuangalia ni nani anakuletea ushauri, kwa sababu yuko mwingine anakuletea ushauri, yeye kashindwa kuongoza nyumba yake, kaachana na mkewe, hajali watoto wake, maisha yake, yeye mwenyewe kufua nguo hafui nguo, yeye mwenyewe hata kuvaa vesti safi havai, maisha yake yamemshinda.
Lakini anaweza akakuletea ushauri mzuri Jerry. Anaweza kukuletea ushauri mzuri.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna. Watu wanasema always the charity begins at home, brother.
Justice next
Mungu
Naam.
door.
anasema unapojipenda nafsi yako wewe, mpende na jirani.
Naam, umpende na mwenzako. Naam.
Kwa hiyo unaanza wewe kwanza kujipenda, alafu unakwenda kumpenda nani? Kaka, kama mtu ameshindwa kuendesha maisha yake na familia yake, kamwe hawezi kuendesha Yanga. Narudia kukwambia, nisikilize nakwambia, mtu kama ameshindwa kuongoza familia yake, ameshindwa kuongoza maisha yake, ameshindwa kupiga hata shati pale. Wewe angalia shati lako linavyong'aa, umeweka mpaka mikunjo hii. Kwa sababu gani?
Yuko vizuri.
Bwana harusi mpya huyo.
Akili yako ni smart.